Ubingwa unachukua wapi?
Siku Azam.
Kwanza mkufunga na kiurahisi.
Sasa Azam ni nani? Azam si ice cream.
Kwa hiyo mnaenda kulamba.
Tunaenda kulamba. Umenielewa? Kwa hiyo Azam wala msiwe na wasiwasi. Mimi nachoaminisha waandishi, wachambuzi, kesho jioni au kesho kutwa magazeti yaandikwe, Yanga yatoa ubingwa wa Mapinduzi. Yanga yatoa, Yanga ipokonya Azam kombe la Mapinduzi. Hiyo anakupa sasa.
Kwa hiyo kikosi cha Azam ukiogopi?
Kikosi gani? Kikosi gani?
Faisal na Isa atakuwa kule sasa.
Aya, ngoja tuone. Faisali alafu wana nani? Yule mkongomani yule nani?
Mkongomani jina limetoka.
Yule mkongomani, yule striker wao. Umenielewa? Alafu tunakuja tuna nani? Saduni.
Saduni.
Kina nani? Wale wengine wakina James Akamiko. Wale ndio ambao James Akamiko kwanza na hasira naye.
Kwa nini?
Asijichanganye kesho. Ameshatumizia wachezaji hawa.
Kuna kina
Zidane hawa Seleli hawa wanaweza Simba. Umenielewa? Simba na wanamudu.
Idi Nado yuko pale.
Idi Nado wangekutana na Simba, Idi Nado angekuwa bora. Yeye anakutana na Yanga. We, kuna Pacome hapa. Kuna Maxi. Alafu hapa mbele kuna
Okelo ama.
Okelo achana naye. Tuna shughuli naye. Achana naye.
Shughuli ya nini sasa?
Okelo na Depo mwache. Tunawapeleka kwanza kina Mwamengo. Kina Mwamengo.
Prince Dube naye atakuwa
Prince Dube Mpumelelo mwana mfalme.
Watu tunamwacha pembeni.
Umenielewa? Tulia baba, tulia, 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 tulia. Unajua mimi sio kama nawadharau Azam. Azam nawaheshimu sana. Ni timu kubwa. Ina kocha mkubwa. Yaani kwa bara la Afrika, kwa Afrika yetu hii, ukitaja makocha bora watano, Ibenge unamkuta. Umenielewa? Sisi kocha wetu Pedro Gonçalves humkuti kwenye makocha watano bora barani Afrika, kwa sababu sio mtu ambaye alikuwepo kwenye soka letu la Afrika kwa muda mrefu. Umenielewa? Ila sasa tunachoenda kutofautisha, mnasikiaga mpira ni sayansi. Mpira
Sayansi.
Sayansi yenyewe iko Yanga, Pedro Gonçalves. Afu huku kuna kocha namba 5 kwa ubora, yani kocha bora Barani Afrika, kocha bora barani Afrika.
barani Afrika.
Huyu kocha bora barani Afrika anatamani kuwa na mpira sayansi. Anatamani kuwa na mpira sayansi.
Kwa hiyo Uchebe, kesho mnaenda kugawa ice cream ama wanaenda kuwagawia ice cream?
Tunawarudishia ice cream zao.
Hutaki kugawia.
Umenielewa? Mimi sipo kwenye chama cha UWATA, cha Umoja wa Wagawa Tanzania.
UWATA, Umoja wa Wagawa Tanzania. Kina nani sasa?
Hao ndio Simba.
UWATA ni kama nani, umoja wa kina mama?
Umoja wa Wagawa Tanzania. Umenielewa? Ambao ni Simba kundi lao. Ndio maana ukiona tulienda Zanzibar kwenye kundi lao kiongozi ni Simba kwenye UWATA, alafu anafuata nani?
Nani?
Anafuata Singida.
Singida.
Alafu anafuata nani? TRA.
Singida anasemaga ndugu yenu yule.
Wewe sikiliza. Kama alikuwa anaona Singida ni ndugu yetu, angekuja yeye.
Yeye nani sasa?
Anayesema kwamba Singida ni ndugu yetu. Angekuja yeye. Ndio angeona kwamba je, ninavyosema Singida nani? Tena yeye na Singida ndio tunaweza kusema familia.
Kwa nini sasa?
Wanapeana hadi wachezaji bure.
Sio Young Africans.
Sisi tunanunua. Tunavunja mikataba.
Lakini nyie mmemnunua mchezaji hadi mmebadilisha na uraia kabisa.
Ndio maana nasema mchezaji mwenyewe kavutiwa. Yaani mpira wa Yanga ndio umemshawishi mchezaji kubadilisha uraia.
Damalo.
Damalo huyo kasema wewe mimi nakwaje mgeni wakati Tanzania kuna mpira unaonekana. Alafu na mpira sayansi ndio unakuja kabisa. Aliona mbali Damalo, Damalo na akili wewe.
Kwa hivi punde atacheza timu ya taifa Tanzania.
Vizuri. Damalo. La kuuliza hilo. Wewe umeona kiungo tunapokuwa tuna shida nao. Pale kiungo kuna nani? Mudathir Yahya. Sasa hivi amekosekana kwenye timu ya taifa. Kuna Mudathir Yahya, Faisali namba 10 tunamsogeza kule.
Hapa katikati hapa kuna Mudathir Yahya, alikuwepo nani mwingine aliyecheza sasa hivi? Yule dogo wa nje yule nani?
Nje nani, Mrushi ama Mnoga?
Haji Mnoga alikuwa namba 2.
Mirushi.
Mirushi. Umenielewa? Wale ndio tulikuwa tunawategemea pale. Sasa ukiangalia pengo ni kubwa. Umenielewa? Maana wengine waliitwa wakawa kama wagonjwa tu. Wameenda kule mpaka wamerudi hawajacheza. Umenielewa? Yaani alienda kama mshabiki. Kwani wewe hujui kuna timu imetoa mchezaji ameenda kule hajacheza? Na kuna mchezaji alienda alipewa dakika 25 hakugusa mpira.
Nani dakika 25?
Nataka niseme, sitaki kukosoa. Maana wanani mind.
Oh, kina nani sasa?
Simba wanani mind. Nikisema hivyo wana mind.
Taje bwana.
Alafu wameng'ang'ana, mbona wakwetu hawachezi? Wangetufikisha 16 bora.
Au kiwango kidogo.
Kiwango kidogo.
Haya, njoo kwenye mchezo wa kesho.
Kiwango cha kesho.
Kesho unaenda kuchukua ubingwa mbele ya Azam. Unafikiri huo mchezo utaenda kuwa kirahisi rahisi na wewe kubeba ubingwa?
Mchezo kwanza utakuwa mzuri kwa sababu una ushindani. Alafu walioenda kule wote wanajitambua. Wako physical and mentally is okay. Umenielewa? Tofauti tungeenda na hao wenzetu akina Kamkumbe Mkumbe, sijui anaita kama Godi Yanga anavyosema. Umenielewa? Au akina Kasusie. Kwa hawa wangekuja of course. Yani tuseme hivi, niliweke sawa hivi. Simba angeenda, mvuto wa mashindano ungekuwa mkubwa. Umenielewa? Mvuto wa mashindano ungekuwa mkubwa kwa maana ya mashabiki. Kwamba Simba nao wangesema tunakubalije kwenda kufungwa mara 7 na angeenda kuhakikisha hawa kina Simba, hawa watu wa Simba kama kina Tomaso wangeenda kuhakiki kweli Yanga anatufunga mara ya 7.
Hawataki kujua hilo.
Yani wangeenda kuhakiki kwamba.